Ujenzi holela wa nyumba za ibada unaopelekea baadhi ya nyumba za ibada ya dini mbili tofauti kuwa sehemu moja. Hili ni tatizo na nakubaliana kwamba hii imesababishwa na kutokuwa na utaratibu mzuri wa mipango ya miji. Nimeshawaelekeza Wizara ya Ardhi kwamba sasa, kuanzia sasa lazima nchi ipangwe. Lazima tuwe tuna matumizi bora ya ardhi. Kilimo kijulikane kiko wapi, ukulima uko wapi, makazi yako wapi, lakini sehemu ya makazi isiwe makazi peke yake. Watu wanahitaji kufanya ibada, watu wanahitaji kuzikana. Leo tunaanza kuishiwa na maeneo ya kuzikana. Kwa hivyo tutaendelea kuwasisitiza watu wa Wizara ya Ardhi waendelee kupanga mipango miji bora zaidi ili tuondokane na matatizo na changamoto hizi. Moja ni kuja kutoa shukrani kwenu kwa kunichagua katika uchaguzi uliopita. Nakumbuka nilipata nafasi wakati wa kampeni wa kuzunguka na kuzungumza na viongozi pamoja na waumini mbalimbali wa Kikristo katika maeneo yao, na niliwaomba kwamba waweze kunichagua mimi kuwa rais wa Zanzibar na wale wote waliokuwa wanagombea nafasi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, na niliahidi kwamba mkifanya hivyo nitarudi kwenu kwa ajili ya kusikiliza changamoto zenu na kuweza kufanya kazi na nyinyi kwa pamoja. Natambua kwamba kumekuwa na mlolongo na kumekuwa na gharama kubwa, na si kwa viongozi, kwa watu wa dini peke yake. Hata watu wanaokuja kufanya kazi za kawaida wanakutana na urasimu mkubwa katika vibali, viwe vibali vya kazi au vibali vya ukazi, na gharama zimekuwa kubwa. Haya yote tunayatambua, lakini nataka niseme kwamba lazima kwa wale wanaokuja kutenda kazi kwa kujitolea, basi lazima iangaliwe kutomchaji mtu gharama kubwa wakati anakuja kujitolea. Hili tutaliangalia kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji pamoja na idara ya kazi, kwa jinsi gani tutapunguza urasimu ambao upo, lakini vile vile tuangalie nani anastahili ya kupunguziwa gharama hizi.
Mheshimiwa Rais, Wakristo wa Zanzibar kwa ujumla wetu tunaunga mkono uongozi wako na jitihada zako zote ambazo unazichukua kuhakikisha jamii ya Zanzibar inaishi kwa amani, umoja, mshikamano ambayo inakuwezesha kutekeleza dira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa miaka hii mitano 20 mpaka 25 katika kuwaletea wananchi wake maendeleo, hasa maendeleo ya kiuchumi.
Sisi tungeomba kuwe na mawakili hakimu ambao kazi yao itakuwa ni kushughulikia hizi kesi. Zinapokwenda kwa DPP atafute ushahidi, na tunajua mshahidi mkubwa wa vitu hivi ni yule mwathirika, hakika hayaishi. Ukielezwa na waratibu wetu wanaofanya kazi hii, Mheshimiwa Rais, mtoto anasema nimebakwa na baba mdogo au baba mkubwa au mtu wa nje. Mtoto anajieleza, anaenda kwa daktari, anapimwa, ni kweli. Kesi hiyo inapelekwa eti kwa DPP afanye uchunguzi, apate ushahidi, inachukua miezi 6. Wanafamilia wameshakaa naye na kumuelimisha, usiende unamshtaki mjomba wako, ni dhambi.